Mama Lisa huyu hapa. Mama Lisa anaitwa.
Tunataka kuongea na wewe, tuje huko au unakuja huko?
Mimi naona bora mngekaa huko maana huko mimi umekatika giza.
Jamani, mtoto anakupenda. Lakini wewe unavokaa unamwacha mtoto wako hivyo.
Na nywele kasuka.
Kasuka. Tukae kule tuongee.
Naombeni mnisamehe.
Hata tukusamehe. Twende kule.
Nimefanya kosa, naombeni mnisamehe.
Hapana, wewe unajua kabisa kama umekosea wewe. Alafu mtoto anakupenda anakukimbilia hivyo.
Twendeni kule nje tulipokaa jana ndio kuna nafasi kule.
Mwenyewe sasa twende huko.
Twende kuuani.
Twende kule.
Watoto wanabakwa. Wewe unakutafuta msichana kazi akakaa naye huyo. Wewe njoo huku.
Wewe ukafanya mambo yako. Unaenda tunakupata huko huko.
Sasa Marisa unataka kufunga mlango kwa nini?
Asifunge kabisa. Mchukue mtoto, mchukue mtoto.
Hapa hakuna.
Wewe njoo tu tuongee.
Sasa watoto wote wataingia ndani, shoga bora umetoka nje.
Wewe ulikuwa unataka mtoto wake au utaki nini sasa? Utaki nini? Wewe ulikuwa unataka mtoto wako au ulikuwa mtaki? Ulikuwa unataka mtoto wako ulikuwa mtaki?
Kaenda kuli
Njoo tuongee shoga.
Yaani Yaani unatenda maovu alafu unataka kutetea, unaona watu wajinga, wanatoka watu maili 100 maili 10 wanakufuata wewe.
Tunaongea mimi na wewe.
Maana pale serikali za mitaa alisema nimeshaomba msamaha, naomba mnisamehe.
Shaelezwa najua sasa hivi.
Umeelezwa na nani?
Unataka mtoto.
Wamekwambiaje?
Ameniambia nimefanya kosa na nikamwambia siturudie tena.
Umefanya makosa, usijitie hasira, tulia, ueleweshwe dunia ilivyo.
Yaani tena hapo ushukuru mambo hajafika polisi.
Alafu chumba kinanuka.
Angefika polisi unafungwa. Unafungwa kabisa nakwambia.
Yaani hata muda wa kufanya usafi chumbani kwako huna wewe. Chumba kinanuka. Mtoto ndio maana mtoto anawashwa.
Mtoto wako alivyokuwa jana na leo tofauti mtoto huyu. Mtoto alikuwa ananuka huyo balaa. Alikuwa ananuka kishenzi mtoto.
Sasa mtoto anakaa haogi.
Chumbani kunanuka, yani kunaponuka chumbani na mtoto sasa.
Shoga yangu, kama umwezi we mtoto, usingetafuta msichana. Mwenyewe unatoka mwanao yuko na msichana, unajua yuko sehemu salama. Cheki hapo unavyomnonea nonea, ningekuwa mnaishi hivyo siku zote wala yote asingekupata.
Hebu sikiliza nikwambie. Huyu mtoto unaweza kumlea uwezi. Eh? Hebu nisikilize, unaweza kumlea uwezi. Kama uwezi sema sisi mtoto tumchukue tukakae naye huyu mtoto. Unajua kwa ile ulilofanya, ili unajua ni kosa na unashtakiwa hapo na jamhuri kwa kumwacha huyu mtoto, unajua? Huwezi kumwacha mtoto alale pekeyake hapa ndani, moto ukiwaka. Unamlaza mtoto kwenye shuka chafu, chumba kinanuka na wewe uone aibu. Msichana mrembo kama wewe, umemzaa mwanao kwa uchungu, umekaa umemnyonyesha, unamtupatupa mwanao, unamwacha mtoto anaenyi, mwanao unamwacha bila endekeza starehe, starehe zina mwisho. Hizo pombe unazoenda kunywa huko kwa watu unaowapata nafikiri wana maana kuliko huyo mtoto wako.
Ongea peke yako.
Anasikia sana. Nafikiri asikii. Anasikia sana maneno ninayomwambia. Kwanza kama kweli ungekuwa na uchungu na mwanao jana ungelala, umekuja kushtuka mtoto hayupo asubuhi.
Usamehe wakati unasemeshwa mjeuri, hutaki hata kujibu chochote, usamehewe nini? Ungempeleka polisi, serikali ikamchukua huyo. Huyo mwingine atakayemtaka
Sikiliza nikwambie. Nisikize nikwambie Mama Lisa. Unajua tulikuwa tunataka kwenda polisi. Mtu ambaye sasa tusikupeleke polisi ni babake huyu. Kwa hiyo
Umesikia mwanangu, mimi upo kushinda naye mtoto mchana, mimi ningekuwa ungeniachiaga mimi kila siku unaniachia 5,000. Nakaa naye kila siku.
anapika naye ugali anakula naye bora.
Anacheza na Samiri, yani
Uko tayari akubali mwenyewe kama uko tayari na hiyo kwa mwenyewe hata kulala naye.
Hata alale naye, hata alale naye, hata ulale naye.
Angalia mazingira yenyewe.
We bibi Samiri we. Hebu njoo angalia ya mazingira hata mtoto anapolala. Kwani asingekuwa analala naye?
Wao wanapata shilingi 5,000 kila siku.
Tatizo mtu mwenyewe ndio hivyo anajifanya yeye chizi.
Sasa kama hivi hata usiku akiingia mtoto sana ng'atwa na mbu mwanzo mwisho hivi.
Ana ushirikiano.
Hii harufu tu si mtihani huu.
Anaita ile harufu tika tika.
Sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya mtoto
Msaidia.
Malisa huyu mtoto
wako, sio wewe.
Hebu njoo.
Ungekuwa wewe peke yako sisi ujeuri dada, usaidiwe.
Hivi. Eh?
Hawezekani huyo.
Sasa kwa nini Marisa anafanya hivyo?
Hawezekani huyo, kashashindikana. Hawezekani. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu na akili ujielewe, unaanza kuwa na hasira. Hasira kitu gani? Angekufia, angemfia mtoto mtu hapo. Wewe ungekuja juu.
ingekuwaje? Eh?
Leo mtoto wako unamletea mstafu unaanza kuwa na ujeuri.
Hajamkuta tu kanipeleka mimi na
Ungekuwa amekufa huyo mtoto ingekuwaje?
ingekuwaje?
Leo mjeuri tika tika.
Yaani sio vizuri anavyofanya kabisa.
Sasa leo hii ndo awe hivyo, kesho wewe mpaka uchakae. Hamnazo.
Anajifanya anaona aibu sasa hivi.
Kaliwa na mwezi. Aone aibu wapi kaliwa na mwezi? Anaona aibu, angeyafanya mema.
Hapa.
Tenda mabaya kwa mtoto wako uliomzaa.
Au ngoja nikwambie, au unawafuata kwenda kushinda naye usiku kucha, hawana faida yoyote na wewe zaidi ya mtoto wako. Hizo pombe unazokunywa zina mpango wowote zaidi ya mtoto wako. Unataka kulala
Hao sio
Unataka kulala nani? Unataka kulala wewe?
Unataka kulala, ushampikia mtoto chakula cha usiku. Wanawake wanalala kabla watoto wao hawajala. Watoto wao.
Onyo mara ya kwanza, mara ya pili anatupiwa tena. Mtoto kakutoa FB huyo, ndio maana amekuja umekuja.
Umesikia kazi ya mwanangu, si aibu sasa mambo kama haya.
Aibu tupu.
Nikuonyeshe kwenye Facebook. Ngoja nikuonyeshe.
Muonyeshe, labda aamini.
Lakini kama hamini hata mimi nilikuwa simjui, mimi sikumjua kama ni Lisa wake unajua eh.
Kwa sababu anadhani hapa kuna mtu
Ukumjua?
Mimi sikusema mimi dada namjua, lakini mimi kuonyesha maana mimi nimemwona Lisa wako kwenye Facebook.
anamtafuta.
Mimi sikumjua kama ni Lisa wako. Nimesema
Saa 4 usiku mtoto kakutoa baa Rungwe, watu wakamtupia. Kageuka bubu wakati anajua kuchapa balaa.
Anasema amekosa atakaa na mwanae vizuri. Sikilizeni jamani, mwenye nyumba hii, mwenye nyumba yuko wapi? Naomba msaada wako. Ukimwona anatoka tena anamwacha mtoto, ampi chakula, niambie.
Umesikia?
ni wa kuambiwa abadilike.
Kubadilika, abadilike. Abadilike, abadilike.
Mwambieni.
Wanawake wenzie hawawi hivyo.
Akienda kula chipsi ambebe na mtoto wake akale naye chipsi, anamwachia nani? Mtoto anamwachia nani? Usonya tu, lakini habari ndio hiyo. Sasa leo tumemkuta Rungwe, tumemtupia FB, kesho mahakamani polisi.
Sasa unasonya nini Nina? Wewe unamjua mbaya wako? Unapomwacha mwanao anazagaa, mbaya wako unamjua?
Angemkuta amekufa, angemuuliza nani?
Eh? Watu wanakuambia unawasonya, unajua mbaya wako nani?
Apigane, atoke nje apigane. Kaanza kupigana.
Eti anasonya jamani, kweli?
Hivi hata wewe ndugu yake akuelewa.
Na nini na watu wamefanya hayo mdogo wangu sio kwa ajili ya kumchukia, ni kunusuru maisha ya huyo mtoto.
Sasa ananielewa wapi? Eh.
Haki hasira zote utammalizia mtoto.
We akimpiga, we dada, akimpiga niambie, umesikia?
Wewe unapodanga unadanga na familia yako unaiangalia. Wewe unadanga unaangalia tumbo, tunaangalia tumbo.
Hawezi, anatoa tena hela analelewa.
Kaa na mwanangu mwenyewe nimechoka na lala.
Wapo wengi wanaishi mazingira magumu, lakini wanakuwa sambamba na watoto wao, sio kama wewe unavyomwacha mtoto.
Yeye anafanya umalafu anashindwa mchafuzi huyu. Anapoondoka anamshika, jamani mimi leo sijui kama nitarudi, shika 3,000. Mtu unacheza mchezo kwa hela yako. Maisha yanaenda. Kageuka bubu wakati anajua kuchapa balaa.
Anasema amekosa atakaa na mwanae vizuri. Sikilizeni jamani, mwenye nyumba hii, mwenye nyumba yuko wapi? Naomba msaada wako. Ukimwona anatoka tena anamwacha mtoto, ampi chakula, niambie.
Umesikia?
Ni wa kuambiwa abadilike.
Kubadilika, abadilike. Abadilike, abadilike.
Mwambieni.
Wanawake wenzie hawawi hivyo.
Akienda kula chipsi ambebe na mtoto wake akale naye chipsi, anamwachia nani? Mtoto anamwachia nani? Usonya tu, lakini habari ndio hiyo. Sasa leo tumemkuta Rungwe, tumemtupia FB, kesho mahakamani polisi.
Sasa unasonya nini Nina? Wewe unamjua mbaya wako? Unapomwacha mwanao anazagaa, mbaya wako unamjua?
Angemkuta amekufa, angemuuliza nani?
Eh? Watu wanakuambia unawasonya, unajua mbaya wako nani?
Apigane, atoke nje apigane. Kaanza kupigana.
Eti anasonya jamani, kweli?
Hivi hata wewe ndugu yake akuelewa.
Na nini na watu wamefanya hayo mdogo wangu sio kwa ajili ya kumchukia, ni kunusuru maisha ya huyo mtoto.
Sasa ananielewa wapi? Eh.
Haki hasira zote utammalizia mtoto.
We akimpiga, we dada, akimpiga niambie, umesikia?
Wewe unapodanga unadanga na familia yako unaiangalia. Wewe unadanga unaangalia tumbo, tunaangalia tumbo.
Hawezi, anatoa tena hela analelewa.
Kaa na mwanangu mwenyewe nimechoka na lala.
Wapo wengi wanaishi mazingira magumu, lakini wanakuwa sambamba na watoto wao, sio kama wewe unavyomwacha mtoto.
Yeye anafanya umalafu anashindwa mchafuzi huyu. Anapoondoka anamshika, jamani mimi leo sijui kama nitarudi, shika 3,000. Mtu unacheza mchezo kwa hela yako. Maisha yanaenda. Huyo
Sasa kwa nini Malisa wanafanya hivyo?
hawezekani, huyo kashashindikana, hawezekani. Kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu na akili ujielewe, unaanza kuwa na hasira. Hasira kitu gani? Angekufia, angemfia mtoto mtu hapo, wewe ungekuja juu.
Ingekuwaje? Eh?
Leo mtoto wako unamletea mstafu, unaanza kuwa na ujeuri.
Hajamkuta tu kanipeleka mimi na
Ungekuwa amekufa huyo mtoto ingekuwaje?
ingekuwaje?
Leo mjeuri tika tika.
Yaani sio vizuri anapofanya kabisa.
Sasa leo hii ndo awe hivyo, kesho wewe mpaka uchakae. Hamnazo.
Anajifanya anaona aibu sasa hivi.
Kaliwa na mwezi. Aone aibu wapi kaliwa na mwezi? Anaona aibu, angeyafanya mema. Tenda mabaya kwa mtoto wako uliomzaa.
Au ngoja nikwambie, au unawafuata kwenda kushinda naye usiku kucha, hawana faida yoyote na wewe zaidi ya mtoto wako. Hizo pombe unazokunywa zina mpango wowote zaidi ya mtoto wako. Unataka kulala,
Hao sio
Unataka kulala nani? Unataka kulala wewe?
Unataka kulala, ushampikia mtoto chakula cha usiku. Wanawake wanalala kabla watoto wao hawajala. Watoto wao.
Onyo mara ya kwanza, mara ya pili anatupiwa tena. Mtoto kakutoa FB huyo, ndio maana amekuja umekuja.
Umesikia kazi ya mwanangu, si aibu sasa mambo kama haya.
Aibu tupu.
Nikuonyeshe kwenye Facebook.
Muonyeshe.
Kama haamini hata mimi kwa simu, mimi sikumjua kama ni Lisa wake unajua eh.
Ukumjua?
Mimi sikumjua dada namjua. Mimi kuonyesha maana mimi nimemwona Lisa wako kwenye Facebook. Mimi sikumjua kama ni Lisa wako. Nimesema
Saa 4 usiku mtoto kakutwa baa Rungwe. Watu wakamtupia. Ageuka bubu wakati anajua kuchapa balaa.
Anasema amekosa, atakaa na mwanae vizuri. Sikilizeni jamani, mwenye nyumba hii, mwenye nyumba yuko wapi? Naomba msaada wako. Ukimwona anatoka tena anamwacha mtoto, ampi chakula, niambie.
Umesikia?
Badilika, badilika.
Mwambieni.
Abadilike.
Wanawake wenzie hawawi hivyo.
Akienda kula chipsi ambebe na mtoto wake akale naye chipsi, anamwachia nani? Eh? Mtoto anamwachia nani? Usonya tu, lakini habari ndio hiyo. Sasa leo tumemkuta Rungwe, tumemtupia FB. Kesho mahakamani polisi.
Sasa unasonya nini Nina? Wewe unamjua mbaya wako? Unapomwacha mwanao anazagaa, mbaya wako unamjua?
Angemkuta amekufa, angemuuliza nani?
Eh? Watu wanakuambia unawasonya, unajua mbaya wako nani?
Apigane, atoke nje apigane.
Eti anasonya jamani. Kweli?
Ndugu yake akuelewa.
Na nini watu wamefanya yale mdogo wangu sio kwa ajili ya kumchukia. Ni kunusuru maisha ya huyo mtoto.
Haki hasira zote tammalizia mtoto.
We akimpiga, we dada, akimpiga niambie, umesikia?
Wewe unapodanga unadanga na familia yako unaiangalia. Wewe unadanga unaangalia tumbo, tunaangalia tena majibu, anatoka watu maili 100 maili 10 anakufuata wewe.
Hawezi anatoa
Shaelezwa
Serikali ya mitaa alisema nimeshaomba msamaha, Unataka mtoto.
Umeelezwa na nani? Wamekwambiaje?
Ameniambia nimefanya kosa na nikamwambia siturudie tena. Umefanya makosa, usijitie hasira, tulia, ueleweshwe dunia ilivyo.
Yaani tena hapo ushukuru mambo hajafika polisi.
Alafu chumba kinanuka.
Angefika polisi unafungwa. Unafungwa kabisa nakwambia.
Yaani hata muda wa kufanya usafi chumbani kwako huna wewe. Chumba kinanuka. Mtoto ndio maana mtoto anawashwa.
Mtoto wako alivyokuwa jana na leo tofauti mtoto huyo. Mtoto alikuwa ananuka huyo balaa. Alikuwa ananuka kishenzi mtoto.
Mtoto anakaa haogi.
Chumbani kunanuka, yani kunaponuka chumbani na mtoto sasa.
Shoga yangu, kama umwezi wewe mtoto, usingetafuta msichana. Mwenyewe unatoka mwanao yuko na msichana, unajua yuko sehemu salama. Cheki hapo unavyomnonea nonea, ningekuwa mnaishi hivyo siku zote wala yote asingekupata.
Hebu sikiliza nikwambie. Huyu mtoto unaweza kumlea uwezi? Eh? Hebu nisikilize, unaweza kumlea uwezi? Kama uwezi sema sisi mtoto tumchukue tukakae naye huyu mtoto. Unajua kwa ile ulilofanya, ili unajua ni kosa na unashtakiwa hapo na jamhuri kwa kumwacha mtoto, unajua? Huwezi kumwacha mtoto alale pekeyake hapa ndani, moto ukiwaka. Unamlaza mtoto kwenye shuka chafu, chumba kinanuka na wewe uone aibu. Msichana mrembo kama wewe umemzaa mwanao kwa uchungu, umekaa umemnyonyesha, unamtupatupa mwanao, unamwacha mtoto anaenyi, mwanao unamwacha bila neno. Endekeza starehe, starehe zina mwisho. Hizo pombe unazoenda kunywa huko kwa watu unaowapata nafikiri wana maana kuliko huyo mtoto wako.
Ongea peke yako.
Anasikia sana. Nafikiri asikii. Anasikia sana maneno unayomwambia. Kwanza kama kweli ungekuwa na uchungu na mwanao jana ungelala, umekuja kushtuka mtoto hayupo asubuhi.
Usamehe wakati unasemeshwa mjeuri hutaki hata kujibu chochote, usamehewe nini? Ungempeleka polisi, serikali ikamchukua huyo. Huyo mwingine
Sikiliza nikwambie. Nisikize nikwambie Mama Lisa. Unajua tulikuwa tunataka kwenda polisi. Mtu ambaye sasa tusikupeleke polisi ni babake huyu. Kwa hiyo
Umesikia mwanangu, mimi upo kushinda naye mtoto mchana, mimi ningekuwa ungeniachiaga mimi kila siku unaniachia 5,000.
Anapika naye ugali anakula naye. Bora.
Anacheza na Samiri, yaani
Hata alale naye, hata alale naye, hata ulale naye.
Angalia mazingira yenyewe.
Wewe Bibi Samiri we. Hebu njoo angalia ya mazingira hata mtoto anapolala. Kwani asingekuwa analala naye?
Wao wanapata shilingi 5,000 kila siku.
Tatizo mtu mwenyewe ndio hivyo anajifanya yeye
Sasa kama hivi hata usiku akiingia mtoto sana ngapi na mwanzo mwisho.
Hii harufu tu si mtihani huu.
Harufu tika tika.
Sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya mtoto wako, sio wewe.
Msaidia.
Kwa wewe peke yako sisi tu.
Hebu njoo.
Ujeuri dada usaidiwe. Hawezekani.
Mama Lisa huyu hapa. Mama Lisa
Tunataka kuongea na wewe, tuje huko au unakuja huko?
Mimi naona bora mngekaa huko maana huko mimi umekatika giza.
Jamani, mtoto anakupenda. Lakini wewe unapokaa unamwacha mtoto wako hivyo.
Na nywele kasuka.
Tukakaa kule tuongee. Hata tukusamee, twende kule.
Nimefanya kosa, naombeni mnisamehe.
Hapana, wewe unajua kabisa kama umekosea wewe. Alafu mtoto anakupenda anakukimbilia hivyo.
Twendeni kule nje tulipokaa jana ndio kuna nafasi kule.
Mwenyewe sasa twende huko.
Ah, twende kuuani.
Twende kule.
Watoto wanabakwa. Wewe unashinda kutafuta msichana kazi akakaa naye huyo. Wewe njoo huku.
Wewe ukafanya mambo yako. Unaenda tunakupata huko huko.
Alisa, unataka kufungia mlango kwa nini?
Asifunge kabisa.
Mlango kwa nini?
Mchukue mtoto, mchukue mtoto.
Hapa hakuna.
Wewe njoo tu tuongee.
Utaingia ndani. Hata watu wote utaingia ndani, shoga bora umetoka nje.
Wewe ulikuwa unataka mtoto wake au?
Utaki nini sasa? Utaki nini?
Wewe ulikuwa unataka mtoto wako au ulikuwa mtaki? Ulikuwa unamtaka mtoto wako, ulikuwa mtaki?
Kaenda kuli
Njoo tuongee.
Ndio.
Yaani hamna, tunaongea
Yaani unatenda maovu alafu unataka kutetea, unaona.